Mano bullet fish. Ile imeingia kwa chamber imetoa maganda. Imetoa maganda. Unaona hiki nini? Inaanguka inatoka. Ndio hiyo, unaona inatoka hiyo maganda hiyo.
Imerushwa. Mambo ni live.
Hiyo ni live hiyo. Tumeona
Wachane bwana.
Ikienda yanachukua hiyo maganda.
Iwe ni ya wagonjwa ama ni ya polisi. Na tumeona polisi wakitembea hapa ndani, hata ukiangalia, wakipata ng'ombe yako umefunga, wanakata na kamba ili ikule mahindi. There will be no more operations za Shanta hapa. Shanta wamekeuka utaratibu ambao imewekwa na mahakama, na tunasema labda watuue wote. Wameingia kwa hizi maboma, wanatoa vijana wakipiga. Hapa wameshika pikipiki tatu hapa tu asubuhi, na pale nyuma wamechoma pikipiki mbili kwa boma ya mtu. Na baadaye
This, mimi naitwa Bernard Owino. I'm one of the residents here. Now, sasa mimi ni victim vile naongea. Naishi hapa karibu. Hata jana hivi waliingia kwangu, wana break. Wanaingia kwa nyumba, wana break. Wakisha break, wakipata mtu wanapiga, wanatoa nje. So hiyo tena ni uongo wanatumia. Kama nisikia ofisa anasema ati kuna tractor ilichomwa kwa station. That was a big lie. Tractor haikuchomwa kwa station. Tractor ilichomwa nje. Na ni sababu ile hasira ya wananchi. Tractor belong to one of the officers.
I'm a human rights defender from this community. My community has been targeted, been harassing leaders here, community organizers here, and a general population here. And last 2 weeks ago, they arrested two individuals and charged them on malicious grounds. On Friday last week, they arrested two community leaders here, and up to date, those young men are in Yala remand police station. Yesterday, more than 1,000 police officers came here on a known mission to the people. There were more than seven Land Cruisers, there were more than two lorries. And what has happened? The police provoked the people. They shot dead three in the citizens here, two at 11 and one in the evening. And the police burnt down five, torched five houses. They went to that shop there, entered a food kiosk and ate all the food without paying. They also went to the nearby shop, broke in and drank all the soda and took away property. Pale mahali pa artisan miners, they also went there, destroyed the mining equipment for the artisan miners. And what have they done also? Which is very, very painful. Police are moving today from house to house, picking people and beating them. They are cutting down, wakipata umefunga ng'ombe yako, they cut down the string and let the cows eat the grass. What is the nini, maize? What you are saying is this. Where is the governor for Siaya, James Orengo? When your people are being killed, when your people are being displaced, when your people are being disturbed.
Mimi ni mwenyekiti ya wenye mashamba wakaaji wa area hii. Nataka niseme hii issue ni issue imechukua muda, na nilishawasilisha malalamishi ya watu wa area hii kotini. Nataka niheshimu mahakama, na kama hawawezi kuheshimu kama mahakama, vile naona kazi yao ikiendelea, ndio inaleta tatizo na inaleta tatizo hata zaidi. Ningeomba serikali ya Kenya hii itumie sheria. Serikali itumie sheria kwa njia inayofaa, sio kuja kuchokoza watu alafu kuwaua. Hiyo tu ndio naweza kusema kwa saa hii.